Kipindi cha ujana ndo kipindi ambacho Mungu na shetani wanaamua mtu anaelekea wapi. Ndio maana kinawindwa, ndio maana kuna matakataka mengi yamewekwa. Sasa muda huu ndio umewekewa movie. Kuna site nyingi za bure za kupata movie bure, kuna za kulipia kama akina Netflix na wengineo, na nyingine zinazidi kuongezeka. Ukitoka hapo, kuna site za kupotezea muda kama TikTok, Instagram, Facebook, na huko kote wanaongeza features ambazo zitakufanya upoteze. Ukienda Facebook mfano, zamani hakukuwa na kile kipengele cha video, sasa hivi wameweka. Ukiklik video moja ukaiangalia ikaisha, wanaanza kuletea za aina hiyo, ili muda uishe, usifanye lolote, uwe mzururaji. Ukija kushtuka mwaka umeisha, hujasoma kitabu hata kimoja, ila umeangalia vichekesho, ukumbuki idadi. Mwaka umeisha, hakuna kitu ulichokifanya kinachokuelekeza unapotaka kuja kuwa miaka 10 ijayo. Vitu vya kula muda, time wasters, vimezidi kuongezeka kuliko unavyofikiri. Site za uchumba siku hizi wanawawekea, yani unaweza kutafuta mchumba maeneo uliko, hata kama ni wa utani utani au vyovyote, wote watu wamejisajili kwenye site hizo na kuwa na mtu mnapigiana simu. Kwani naongea hivi? Hivi ndivyo hatima za vijana zinavyopotea.